Hapa nitamleta mtu ambaye ataendana na spidi ambayo tunaoitaka. Ana kazi ile ya vijiji 8 amepewa mpaka sasa ya kusuasua, yule haondolewe. Kubwa hatutomuonea mtu. Mtu ambaye tumempa jukumu la kufanya kazi afanye kazi, lakini tukimuona anatuchelewesha hatutakuchekea, tutakuchukulia hatua.
Ni Waziri wa Maji Jumaa Aweso akitoa maelekezo baada ya kutembelea na kukagua mradi wa maji uliopo Chanika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, ambapo amekuta mradi huo ukisuasua, hali iliyopelekea kuchukua maamuzi ya kumuondoa mhandisi wa wilaya sambamba na kuagiza mkandarasi kusimamishwa.
Changamoto kubwa hapa Karagwe, watu wamechezea miradi na tulitoa maelekezo mahususi na kazi iliyofanyika, lakini bado nimeona hali na ripoti ambayo ya utekelezaji wa miradi sikuridhishwa. Kubwa la kwanza, mhandisi wetu anafanya kazi nzuri, lakini yapo maeneo mengine tutamsaidia akafanya. Hapa nitamleta mtu ambaye ataendana na spidi ambayo tunaoitaka. Lakini la pili, mhandisi kwa maana mkandarasi ambao ana kazi ile ya vijiji 8 amepewa mpaka sasa ya kusuasua, yule haondolewe. Na Mheshimiwa DC namuomba sana alisimamie hilo, aondolewe na mchakato mwingine uendelee kuhakikisha kwamba anapatikana mkandarasi mzuri ambao ataweza kutekeleza mradi wa vijiji 8 na ukiwemo wa Mheshimiwa diwani ambao umeelezea. Lakini kubwa tunachotaka kukisema, hatuwezi kukubali kwa maana ya fedha tumeleta alafu miradi isuesue kutekelezeka. Mathalan, tuna mradi huu ambao wa vijiji 8 bilioni 2 ipo kwenye akaunti. Tuna nyingine bilioni 4, lakini progress za utekelezaji wa miradi ya maji haipo. Ni watake wahandisi wa maji. Faraja ya mhandisi wa maji ni watu kupata huduma ya maji. Mhandisi ambaye anaona hawezi kuendana na kasi ya utekelezaji wa miradi ya maji, hatutobembelezana naye, tutamuondoa. Mtu ambaye anataka kufanya kazi afanye kazi, na sisi tutampa ushirikiano. Na kazi ya mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wazindue miradi. Hatuna kisingizio sasa hivi cha pesa, tunapata fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametupa. Tunatambua miradi ya huko nyuma ilikuwa kichefuchefu zaidi ya 177, zaidi ya 146 tumeshaikwamua, na hii mingine mweze kuikamilisha ili watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kwa kweli ndugu zangu, nataka niwaambie wana Karagwe, mna mbunge jembe, jembe la kazi linatosha. Pigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mbunge ni waziri wa TAMISEMI, lakini nimekuja nimejifunza, pamoja ni waziri wa TAMISEMI, lakini ni waziri ambaye hajasahau majukumu yake ya kibunge. Mpigeni makofi mengi sana sana. Mtamuona leo yupo huku, kesho yupo kule, lakini wiki ijayo anarudi zake Karagwe. Nini maana yake? Mheshimiwa Bashungwa hana Marekani nyingine, Marekani yake ni Karagwe. Tutashirikiana na yoyote ambaye tunaona anataka kutuchelewesha kwenye maendeleo katika jimbo hili la Karagwe, huyo tutashughulikiana naye. Kubwa hatutomuonea mtu. Mtu ambaye tumempa jukumu la kufanya kazi afanye kazi, lakini tukimuona anatuchelewesha hatutakuchekea, tutakuchukulia hatua. Hatuwezi kukubali fedha zipo wananchi wateseke, haiwezekani. Kwa hiyo tutachukuliana hatua ya wenyewe kwa wenyewe. Sirati, uko wapi? Na kukabidhi mradi. Kesho andaa timu, njoo hapa. Kesho ninavyozungumza uje hapa. Uandae timu ya haraka, usije ukaniambia milioni 800, tutagombana. Mradi upo, structure zipo, ni vitu vidogo vya kurekebisha. Muda mfupi mradi ukabidhi, na huu mradi atakuja kuuzindua mwenyewe Mheshimiwa Bashungwa.